Baada ya kuwaletea taarifa za kifo za Ambrigos, watu wengi maswali yalikuwa amefariki na nini, aliumwa au ni kitu gani kimesababisha kifo cha ndugu yetu Ambrigos MC. Mimi natangaza huyu ambaye amefariki Ambrigos, mimi ni mjomba wangu kabisa, na kikweli ni masikitiko makubwa kwa familia na community ya Wakongomani hapa kwetu Uingereza. Na Ambrigos amefariki, ameacha takriban watoto watano na mke na mjukuu mmoja. Ambrigos amefariki leo asubuhi, ilikuwa ni asubuhi akijiandaa kwenda kazini. Pindi asubuhi ameamuka vizuri, akaagana na mke wake, mke akielekea kazini na yeye pia anasubiri kwenda kazini masaa kama saa 2 hivi za asubuhi. Mke wake yeye ameamkia mapema. Watoto walikuwa juu wamelala. Ikapita muda hadi saa 6 hivi. Mmoja kati ya vijana wake wakati anaamka anashuka chini, alikuta tayari baba yake amelala chini, yani ameanguka kwa chini. Wakaita ambulance. Ambulance imekuja wakati tayari ndugu yetu Ambrigos MC alikuwa amefariki, alikuwa tayari ameaga dunia. Hivyo ndo amefariki. Na ukiuliza chanzo cha kifo hadi sasa hivi hawajathibitisha, lakini wakati mimi nimefika hapa nimepata nafasi ya kumuona mjomba wangu kwa mara ya mwisho. Ameanguka na ametokwa na damu nyingi puani na nafikiri ni masikioni pia damu imemtoka, amedondoka na alikuwa tayari amevalia mavazi ya kwenda kazini. Samahani kwa tangazo, inawezekana mtu anielewa vizuri, ni kwa sababu ya aliyefariki ni mjomba, lakini kwa niaba ya watu wengi kutoa taarifa, kuna watu walikuwa wanasema alidondoka kwenye stairs za nyumba, lakini sio kweli, ameangukia, alikuwa yupo kwenye sebleni. Nafikiri nitajaribu kuonyesha na picha akiwa tayari amefariki hapo. Utajaribu kuona ipo sebleni hapo ambapo umeona amelala ndo ambapo alifia. Kikweli ni pigo kubwa kwa watu wa Uingereza, lakini tunaendelea kuomba Mungu atupatie nguvu tuweze kuvumilia kustahimili kipindi hiki kigumu. Kwa taarifa zingine endelea kutufuatilizia Masifa, tutaendelea kuwaletea. Asante sana. Tunaendelea kutoa pole kwa ndugu zote, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu kwa namna moja au nyingine.